Misingi ya haki inaweza kufuatiliwa hadi kwenye fikra na utulivu wa jamii, kutegemeana na utu sawa. Misingi ya haki inaweza kufuatiliwa hadi kwenye fikra na za utulivu wa jamii, kutegemeana na utu sawa, bila kujali jinsia, hali ya kipato, usawa katika afya au dini. Haki ni kielelezo za kutambua utu, msingi wa umoja wetu, kwamba ikiwa tunataka kuishi pamoja katika jumuiya inayotegemeana, ni lazima kutendeana sawa. Lazima kutendeana sawa. Kutendeana sawa kuendana na mahitaji ya watu, kama alivyosema huyu mzee ana miaka 75, huyu kijana ana miaka 40. Mahitaji yao ni sawa. Kama ni kutendeana sawa, basi kujenga upendo ambao unaweza kulenga mahitaji ya kila mmoja kama kuhifadhi utu wa binadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa mfano, ni wajibu wa wazazi na walezi kuona kwamba watoto wao wanakuwa na afya nzuri, wanapata elimu, wana mavazi, wana chakula, wana malazi. Ni wajibu wa wazazi na walezi kuona kwamba watoto wao, watoto ambao wako chini ya miaka 18, wana mahitaji yao msingi katika kuwatunza watoto: chakula, afya, malazi, nyumba, afya na elimu. Ndio wajibu wa wazazi, na wazazi wamefanya haya kwa muda mrefu, lakini kuna uwajibikaji hao baada ya kunyanyuka na kuwa watu wanaojitegemea. Wana wajibu gani kwa wazazi? Kuna sheria yote inayofunga, inayowakamata hao watoto kulea wazazi wao wanapokuwa hawajiwezi? Maisha. Kuna sheria yote inayobana watoto kulea wazazi wao wanapokuwa hawawezi? Kwa hiyo mtafanyaje? Marekebisho ya sheria? Tueleze.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi mpaka umri huu sijaiona sheria ambayo inawataka watoto wawajibike kwa wazazi kwa namna ya kuwatunza wanapokuwa wazee, kwamba iko sheria. Hapana, labda ni mila tu na desturi ambazo zinaongoza jambo hili. Lakini tukisema sheria, maanake imetungwa na Bunge kwamba bwana, ukishakuwa mtu mzima utambue kwamba ulilelewa na wazazi, na kwa hiyo utalazimika labda kila anapokuwa mzazi ni lazima ufanye hiki na hiki. Lakini sasa hivi nakuta ni mambo ya mila na desturi zetu sisi Waafrika. Sasa tufanyeje? Labda nimewahi kusikia wabunge wanalalamika, hasa wale wazee wazee wale wabunge kule bungeni, wanasema hii sheria inatakiwa iwepo, itungwe. Kuna wazazi, kuna watoto wengine wanakuwa wakaidi sana. Mzee anakuwa amekingwa na kuna simu, anapiga simu, jamani, mimi huku nina shida fulani, wanapotea.
Kwanza amekwisha huyu. Tunaangalia mbele sisi, huyu amekwisha, muda wake umeisha huyu. Tumsifu Yesu Kristo.
Anakupeleka kwenye kituo cha kutunzia wazee. Sio nyumbani kwetu. Ananyanyuka anaenda kula na